Nyamaze tafadhali. Kwanza tu focus na main theme ya hiki kikao. Tuko pamoja? Hiki kikao kimetoka mbali sana. Wakati tu kulibomolewa immediately, kuna wengine tulisacrifice sana kama nane nane, tulikuwa tumeenda, labda hamjui, ndio watume sasa. Before nane nane tulikuwa tumeenda kwa kijamii na tukapeleka petition zetu watu wa Soweto. Nane nane, kumbuka ndio kulikuwa na mgomo pia. Mimi simu zangu zote mbili zilivunjwa pale railway station, kama tumepewa appointment na kituo cha sheria kupeleka petition zenu bado. So mkiona hawa watu wanatumwa saa hii through Wish na hawa watu, ni safari imetoka mbali. Tuko pamoja? Jana na leo nimeongea na kijamii wenye wametuma hawa. Hata wangekuja huku ni wenye wako workshop Nakuru. Na the lawyer mwenye atasimama kotini kwa niaba yenu, after tumeongea na yeye, tulikuwa tumeprint sana akuje. Wakawa hawezi kosa, hawezi toka Nakuru wafike mahali hapa, na through Wish wakawa wametuma hawa. Ni kweli? So jana na leo tumeongea na hao lawyers wa jamii wenye wametuma hawa na wako willing. My point is, my plea is, hii kitu imepiganiwa sana. Kwanza to focus na main agenda. Sawa? Tuko pamoja? Number 2, mnafaa kuwa one. Na hiyo ingie kwa masikio. Because on that day of nane nane, the lawyers from kituo cha sheria walituambia venye mmekuja hapa, by the time mnamalizia mtakuwa groups kama 4 ama 5, na pale mwisho mwisho mtakuja kubadilishwa na kwa mshangao mnaweza pata hata hiyo serikali yenye mnasema sijui chief, sijui CDO, sijui wazee wa chief, mtashangaa sana pale mwisho mwisho msipojihadhari mshaondolewa na wameweka watu, na hao watu wakuwe confirmed, because pia inaweza fika serikali iseme administration inafaa kuconfirm kama kabisa hao ndio waathiriwa, na hiyo ikuwe chance ya nyinyi kuondolewa the real victims, wewekwe imposters na kuwe confirmed na administration, nao wakuwe compensated. So it is our high time to be alert and to be warned. Mimi nahuzunika as we are talking, as I'm talking, because saa hii tunaongea na nyinyi Soweto kuna groups more than 4 zenye zimejiunga na zote zinasema zinapigania, which is okay. Kama kuna njia na inatuelekea kwa mwangaza ni sawa sawa, lakini pia tujihadhari isikuwe ni njia ya kugawanyishwa, ya kwamba wewe uende hii njia, wewe uende hii njia, mwingine aende hii njia. Serikali ipitie katikati na ipate mwanya wa kuondoa wote, because unity is Mathare walipo compensatiwa, mimi through kijamii na kina Wish tulienda kwa hao lawyers na ikawa process inaendelea, but unfortunate tena from Soweto last week kuna wengine wameenda huko nao pia wamesema wametumwa na wana Soweto, wanataka hiyo kesi ya Mathare iunganishwe nao. Naye wakili akawaambia, sasa nyinyi sababu watu wajui, mnakuja kama watu private, you have to pay us. Na mimi kukaa na nyinyi kwanza before niongee na nyinyi lazima mlipe consultation fee. Na sababu wanafikiria yote ni piece of cake, ikawa gumu kwao kidogo, na wakarudi kwa ground. Ukasikia kuna 500 500 ya kwenda kuona nani. So kuna mambo mengi kwa ground, ni wewe ukuwe very careful na very warned. Na ukisikia mtu anapeana astray information yenye hujaambiwa hapa, unampiga hadharani. Tuko pamoja? Number 2, it is true. Unaweza ogopa Subaru, hata mimi niliogopa Subaru. Ndio maana siku hizi nimeenda chini ya maji. After the NTV na Nation Media kwenda viral, there is a strange call which called me. Oh, wewe ndio unajiita Cardinal Soweto? Nikasema okay, tunakuona. Na simu ikakatwa. Na ni private number. Wewe kama mtu mwenye akili utafikiria nini? Si ni sawa? Na the bad part ni kwamba Soweto hata nikichukuliwa Ama uisha achukuliwe, hakuna mwenye wenu ataongea. Madhara ningekubali mmoja wao angechukuliwa hadi barabara zingefungwa mpaka aachiliwe. So ikifikia hapo, ukifikiria mambo ya Soweto, ukipata simu kama hiyo unanyamaza kwanza, unaenda chini. Si ni kweli jameni? Lakini tungelikuwa kitu moja na sauti moja, kama hiyo sauti imetolewa hapa ya kwamba mmoja wetu wa hawa viongozi akipatwa na shida kidogo, mnasimama kwa niaba yake hadi mtu anaweza kimbia zaidi. Tuko pamoja? La mwisho nataka kusema hivi, hiyo hamtakubaliana nayo, but nitalisema. Mimi hapa si focus na chief. Chief is a very small fish kwa hii shida yetu, manake yeye anachukua orders. Ngoja nimalize. Anachukua orders, ni kweli? Na kwa nini mimi huwa sipigani na chief? Sababu yeye ndiye mtu wa karibu sana na sisi hapa kwa ground, na maybe naweza fika kotini semekane hii information yenu lazima pia ikuwe confirmed na administration. Utaenda kwa nani? Utaenda kwa nani? Na ikisemekana bila approval ya administration, hiyo kitu hakuna, utafanya nini? So mimi nikiconsider chief kupewa orders na huwa anapewa directives na ofisi yake imeandikwa office of the. Kwa hivyo madhara yote yenye chief anatufanyia, Ruto ndiye anatufanyia. Tuko pamoja? After addressing the media, hiyo simu iliniuliza hata huwezi itana Rais Ruto, nikasema mimi simtambui kama rais, na simu ikakatizwa. So my problem with what is happening sio area chief, ni Ruto mwenyewe. Ruto is our problem. Ruto angeambia chief asitubomolee, hangetubomolea. Na why am I saying this? Sababu chief hata kuona unyama yenye tulifanyiwa na roho ya utu, akasimama kama mwanadamu na akasimama na uchungu yetu na akafunika macho, ndiposa tukarudi ru. Ni kweli ama si kweli? Lakini baadaye hawa watu walio hapa ndani yetu wachache wakachoma huko juu. DC mwenyewe ndiye alikuja alisimamia Bahati. I hope ulikuwa present. Wakati nileta Madam Commissioner wa Rivers, the following day DC alisimama huko na akatoa directives. Kama ni wewe, no, let me ask you. Kama ni wewe chief, DC amekuja amepata structures na amekuambia uziondoe, utafanya nini? Utafanya nini? Utatoa au utatoa? Ndio maana nasema mimi kwangu sina shida na chief. Hata yeye huwa na confess ile nyumba alibomoa kwangu hange afford. Huwa anasema na uchungu, lakini sababu alipewa orders, angefanya nini? Lazima angefanya hiyo. So to focus na the big fish yenye ni Ruto. As we are talking, barua zetu ziko kwa ofisi ya Deputy President. Personally nilizipeleka. Barua zetu za kubomolewa ziko kwa ofisi ya County Commissioner. Personally niliandika nikapeleka. Barua zetu ziko kwa ofisi ya former CS Interior Kindiki, hadi nimemuaddress, ziko kwa ofisi yake. Barua zetu ziko kwa ofisi ya DCC. Neither has ever responded. Kumaanisha wamekubali na wanajua walichotufanyia ni unyama.
Ai.
Ni unyama. So kwangu ningewaomba, immediately after demolitions, Soweto kulikuwa very hostile. Sijui kama ulijua hivyo uishi. Chief alikuwa anatembea na muhuri kwa mfuko. Mlisikia akisema hivyo? Mlisikia akisema hivyo? Sababu wana Soweto hadi walikuwa wamesema wanaenda kuchoma nini? Kuchoma ofisi. Na sababu ofisi haisimama, alikuwa anabeba muhuri kwa mfuko. Ndio ukimkujia ukiwa na shida, mahali mmekutania hata kama ni kwa gari au kwa barabara, anakupigia muhuri na kupigia signature. Ni kweli ama si kweli? Si aliconfess na akajiongea, because wacheni niwapee ushuhuda moja. Mimi siku ya pili ya kupimwa na watu wa Warma, walipima karibu mara tatu pande ya Bahati. Walipokuja kwangu, waliposhika kamba, chifu mwenyewe karibu apigane na huyo mtu, na akamwambia hii ujinga utatufanyia hapa, hii ni kipimo gani? Huyo mtu alimwambia hautanifunza kazi yangu, na akaweka kamba chini Na akaenda nyumbani. I was there. Mimi nilishuhudia. The next move was simu kutoka kwa the chairman wa Motor Agency, who is DCC, mkubwa wake. Kazi yako si surveyor, kazi yako ni kuangalia. Tuko pamoja, nataka kuwapeleka kwa safari ndio mnielewe. Ni sawa? Immediately after that kukakuwa very hostile. Hangekanyaga huku. Na sababu mimi nilidetect nikajua kuna mahali ndio tuweze kuwin, tunaweza hitaji administration. Mimi mwenyewe nilitafuta unga na nikafanya baraza Bahati. Wenye walikuwa present mnaweza kuwa mashahidi, ni kweli? Na nikaita watu, hata kama watu wanataka kumsikiza, nikawaomba wamsikize na akajiongea. Na mwenye alimsikia wakati alikuwa anajiongea, hakika unafaa ku understand ya kwamba our problem and our fight haiko hapa chini, iko wapi? Tukiweza kuishukisha kutoka huko kwa Ruto mpaka huku chini, tutakuwa tumeshinda. Tuko sawa? Sababu Anyona hata saa hii, hata sijui kama yuko, ni kama alienda. Na hata kama ameenda, ofisi ya assistant chief haiwezi baki vacant. Italetwa Kamau. Na ikiletwa Kamau, DC naitwa Mrevu atoe order, rudia Soweto tena. Hata kama ni Kamau yuko, atarudia. So ningeomba tu tafadhali, if it is possible, let's focus with this. Tutumie nani? Na yeye na asikie mahali yuko, yeye ndiye shida yetu. Na batu sisi sio wanyama. In fact, we are human beings. Na hata kama mnyama, hata mnyama ukimtoa mahali unampeleka. Sasa kutaka mahali pa kumpeleka. Kwani Ruto anatubebaje sisi vibaya kuliko wanyama? Ruto, we are not animals. Ruto, sisi sio wanyama. We are sisi tunadai haki yetu. Na hizo simu zinapigwa zipigwe. Lakini na nyinyi pia mkisikia Subaru imekuja, msimame kama nyinyi.